Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na OSTAZ JUMA na Musoma. OSTAZ JUMA na Musoma. Siku nyingi sana bwana, huyu jamaa shabiki wa Harmonize, adui wa Wasafi, nilikuwa sijawahi kumzungumzia. Siku nyingi sana. Nimepita huku leo nikakuta bwana akamzungumzia Zuchu mwaka 2024, yani ulipoanza tu nta manake post yake ya kwanza ilikuwa inamhusu mwanadada Zuchu, ilikuwa inamhusu mwanadada Zuchu, unaona bwana, na of course jamaa anawekaga nguvu kubwa sana katika kuwanyosha yeye anasema ni anawanyosha WCB kuanzia bosi wao ambaye anamuita Dynamo, lakini pia Zuchu ambaye anamuita Zuchure, naona bwana. So anatumia hayo majina ya tafsida ili mradi tu asije akaingia katika sakata la kushtakiwa. Yeye bwana akienda mahakamani anasema mimi namchambaga Dynamo. Dynamo huyu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo wapi na wapi? Mimi namchambaga Zuchure, huyu ni Zuchu, wapi na wapi? Unajua zile. Kwa hiyo hapa bwana akaweza kuposti picha ya hapa ame screenshot, hii ni video. Unaona bwana, hii ni video. Hii ilikuwa ni video ya Zuchu na kidogo Zuchu hapa sijui alikuwa hajavaa kitu chochote kwa ndani. Naona tu alikuwa amevaa tu kigauni. Ni mara kadhaa Zuchu waga anaonekana hivi. Nadhani aga tu anavaa bikini. Yeah, so makalio na nini yanabaki akinama kidogo anakuwa ni wazi. Nipata vizuri. Kwa hiyo sometimes watu wanakuwa wanamwambia bwana Zuchu ni bora huo unavaa kijitaiti kwa ndani, ili mradi huo unaficha kidogo maungo yako kwa sababu inakuwa sio poa. Sasa Juma Lokole ilipoingia tu mwaka 2024 akamposti huyo Zuchu, alafu anakuja na kusema kumbukumbu ya mwaka 2023. Manake alafu akuandika chochote, akaandika tu kumbukumbu ya mwaka 2023. Naona hapa watu wamemshushia boko kweli kweli. Watu wanamwambia bwana OSTAZ JUMA na Musoma, wewe ni mzee mzima lakini why unafanya vitu kama hivi? Wewe ni mzee mzima, why una mind mtoto kama Zuchu? Why? Najua zile. Kwa hiyo kila mmoja amezungumza lake. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mbona kalio moja liko juu jamani? Kaika emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba watu wengine akili zao ni visoda tu kama mweka posti. Anasema yani unaona kabisa mtu hajasimama wima alafu unauliza swali la kijinga kama hilo. Anasema kwamba yani wewe pamoja na maisha yako yote utakuwa utaishi kwa shida. Alafu wewe ni mwanamke una akili kweli? So huyu hapa amemchamba kweli kweli. Anasema kwamba yani wewe unaona mtu hajasimama wima, mtu amepinda pinda, alafu unauliza mbona kalio moja liko juu. Yakaja akasema kwamba utaolewa wewe OSTAZ JUMA na Musoma muda si mrefu. Wazee wenye umri wako wanakula pensheni, wewe unahangaika na uchawa. Watu wengi aga wanamwambia hivi bwana kwamba OSTAZ JUMA na Musoma watu wa umri wake wanakula pensheni huko, maisha mazuri, yanahangaika na uchawa. Watu walisema kwamba OSTAZ JUMA na Musoma alichezea mali bwana. OSTAZ JUMA na Musoma alikuwa tajiri bwana. Hakuna mtu ambaye alikuwa kwenye industry ya muziki alafu asimjue OSTAZ JUMA na Musoma. Ndio alikuwa manager wale matop top managers wa mjini. Ukisikia zile nyimbo OSTAZ JUMA na Musoma, mtu wa watu bwana, kipindi hicho OSTAZ JUMA na Musoma jina kubwa mjini tali, kuna mtu ambaye alikuwa mfahamu, lakini sasa hivi ndio hivyo. Wanasema maisha ni kupanda na kushuka. Leo unayafanikisha lakini kesho yanapotea. Kwa hiyo ukiyafanikisha wanasema kwamba inatakiwa ujipange mapema vizuri, uweke mipango yako safi, uwekeze ili kesho na kesho kutwa pesa zikija zikavepa, wewe unakuwa tayari una pa kupumzikia, una pa kulala pazuri, una biashara zako ambazo zinakupa maisha ya hata kama ni ndogo ndogo, lakini ndio hivyo. Sasa watu wanasema OSTAZ JUMA na Musoma alichezea maisha. So huyu hapa anasema kwamba wazee wenye umri wako wanakula pensheni, lakini wewe unahangaika na uchawa. Kwa sababu kwamba sasa huyu ni chawa wa nani? Yakaja akasema ni chawa wa Harmonize. Kwa sababu kwamba wakati wako ushapita isee mzee, pambana sana kuswali, fanya sana ibada, maana uchafu uliofanya wewe binti wa watu hajafikia hata therusi. Hebu naomba muache. Anasema afanye atakayo yeye, maana wewe ulishapitwa. Anasema na wakati wako toka enzi za kugawa hela kwenye steji hadi kuja kugombana na binti mdogo wa kumzaa. Kweli umeishiwa we zombi. Unaona bwana. So hapa anasema OSTAZ JUMA na Musoma ndo alikuwa anagawa hela kwenye masteji, kwenye mabendi. Watu wanamtaja OSTAZ JUMA na Musoma, anaamka anagawa pesa, anamwaga hela, pesa ipo. Lakini sasa hivi huyu hapa anasema anachambana na mwanamke na binti ambaye anaweza kumzaa. Yakaja akasema we kiumbe una mambo ya ajabu sana, alafu unajifanya mtu wa dini eti Muislamu. Yakaja akasema we zombi we haujui. Yakaja akasema kwamba huyu mwanaume mtu mzima lakini kakosa la kufanya. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe baba wewe unajua wewe ni mtu mzima, upaswi kufanya haya mambo kabisa. Unapaswa kuswali, alafu da una watoto wakubwa, Mungu akutie rahani wewe pamoja na familia yako, mbwa wewe. Akaja akasema pia kwamba yani chuzu ndo Zuchu, kuvaa ndio basi tena. Sijui ananunua wapi maronya. Anasema kwamba jamani, anasema kwamba ila I don't blame them. Wazanzibari kuvaa nao wapi na wapi. Anasema kwamba wamezoea madira na majuba. Yakaja akasema ukweli, yakaja akasema ona hebu kwamba ona hebu heshimu watu. Anasema kwamba mbona wewe babu mjinga sana. Yakaja akasema maisha iko ngumu. Anasema kwamba sijui kama uko na akili. Kwa sababu kwamba baba mtu mzima ulimsakama sana dada wa watu ukaona haanguki tena, umeanza, si ndivyo? Anasema kwamba wazee watoke Insta walewe jukuu.